Yes, habari za saizi jamani wakubwa. Yes, leo nataka tufanye review ya hii hapa simu hii. Hii inaitwa Aquos R6. Hizi kampuni zina no, hizi simu zinatengenezwa kutoka Japani na kampuni moja hivi inaitwa Sharp. Hii kampuni ilianzishwa mwaka 1912 na jamaa mmoja anaitwa Tokuji Hayakawa. Yes, tangu mwaka 1912 mpaka 2012 ndipo ilipoanza rasmi kutengeneza smartphone. Yes, hii ni kati ya smartphone ambazo kusema za kweli inavutia. Ni kati ya smartphone za Aquos ambayo kidogo ina muonekano mzuri, ina uwezo mkubwa, ina umbo kubwa, yani ni short ni smartphone kali. Yes, ila pia simu hizi hapa zinasifika sana kwa uwezo wake wa kutoingia maji, yani waterproof. Hilo swala ni kweli kabisa. Hii simu inapotoka kiwandani inakuwa ni pure waterproof, lakini sasa kwa simu ambazo zinapatikana Bongo hapa kidogo hilo swala linakuwa sio kwa asilimia 100, kwa sababu simu nyingi ambazo tunatumia sisi au ambazo tunauza sisi ni refurb au second hand. Sasa simu ya refurb ni simu ambayo ilitumika, badala yake au mwisho wa siku ikarudishwa kiwandani. Kama ina tatizo itafunguliwa, itarekebishwa, alafu ndipo irudishwe sokoni, ndipo sasa sisi tunauza. Sasa simu ambayo tayari ishafunguliwa kidogo, hiyo tunaitoa kwenye hiyo category, kwa sababu katika ufungaji wake kama kuna dosari au kama kuna mwanya uliachwa, that means ina uwezo wa kupitisha maji. Lakini pia waterproof ni feature ambayo iliongezwa kwenye simu, sio kwamba eti ukaogelee na simu. No, hii ni kitu ambayo iliongezwa kwenye simu kuprevent tu simu ambapo endapo itakutana na maji kwa bahati mbaya isiweze kuharibika. Yani ni kuiprotect simu isije kafa na maji mapema. That's all. Lakini sasa sio kwamba simu yako ni waterproof uchukue baba ukaogelee nayo au ukapige nayo picha swimming pool, na kuwa sio kweli. Yes, turudi katika review yetu bana. Hii hapa simu cha kwanza ni single line. Yes, tukichomoa sim tray yake hii hapa, utaona bana ina sehemu moja kuingizia line, lakini sehemu ya pili ni ya kuweka memory. Lakini simu hii hapa sio single line kwa sababu ina option ya eSIM. Unaweza ukaongeza line ya pili bila kuweka sim tray. Ukienda Vodacom, ukienda Airtel, wana hiyo option, watakupa barcode, utaskani, then simu yako itaweza kusoma line mbili. Lakini pia simu hii hapa tukitazama kwa chini hapa ina port ya USB-C. Yes. Hii ni jack ya kuchomekea earphone. Alafu hii ni speaker. Speaker yake ni ndogo lakini ina uwezo wa kujitetea aisee. Tukiwasha muziki hapa kidogo itaweza kajipigania, hem tusikie speaker yake hapa. Yes, hiyo ndio speaker yake. Kadogo lakini kana ni kadogo lakini kana sauti. Yes, turudi kwenye upande wa kioo chake. Sasa hii simu ina kioo chenye ukubwa wa inchi 6.6. Tukisema inchi 6.6 tunapima kuanzia kwenye engo mpaka kwenye engo huku. Lakini pia screen yake ni curved, ina edges kama unavyoona. Alafu pia fingerprint yake ipo kwenye kioo. Hiyo hapo una touch mara hivyo mara moja. Touch ukitouch inafunguka. Lakini pia ina Face ID, ina pattern na option ya kuweka pin. Pia hii simu ina refresh rate ya 240. Nikisema refresh rate ni uwezo wa simu kuteleza, yani inapokuwa na scroll kama hivi, unaona inapokuwa smooth. Yes, hii ndio refresh rate naongelea. Ya, turudi kwenye kamera. Ina kamera selfie camera na kamera ya nyuma. Kamera ya nyuma ina megapixel 20. Kamera ya nyuma ambayo ni hii hapa. Hii hapa, hii ni sensor. Ni kubwa kwa sababu imefungwa sensor kubwa. Hii sensor kazi yake kubwa Ni kuongeza sharpness kwenye image pale unapopiga picha. Inaweka blur kwenye background, ila pia inasaidia sana kwenye picha za usiku. Unapopiga picha usiku, hii simu inaweza kukubeba picha yako ikatoka vizuri licha ya kwamba umepiga kwenye mwanga hafifu. Yes, lakini mbali na hapo, simu hii hapa ina storage ya 128 GB na RAM 12. Yes. Ni storage kubwa sana na RAM ni kubwa sana. Tutegemee simu kama hii hapa kustuck wala kufanya nini. Kamera yake ya ndani hivyo ndio inavyoonekana. See? Hivyo ndio inavyoonekana. Hebu kupiga picha hapo. Yes, you see? Yes, hii ndio picha ambayo imepigwa na simu hii hapa. Simu hii hapa pia ina betri lenye ukubwa wa 5000 mAh. Yes. Hii ni capacity kubwa sana. Kwa maana hiyo tutegemee itakuwa na uwezo wa kukaa na chaji muda mrefu sana. Sokoni kibongo bongo hapa thamani ya hii simu ni shilingi 450,000. Nikisema hivyo sisemi kwamba ndo bei elekezi, lakini unaweza kuipata kwa bei ikazidi kidogo au ikawa chini ya hapo. Unaona, lakini ukiwa na 450,000 hii simu unaweza kujibangaiza ukapigana ukalialia na wenye maduka yao wakakuuzia vizuri kabisa. Yes, nakaribisha sana. Msisahau kulike, kucomment na kusubscribe katika YouTube channel yangu. Yes, social media, Instagram napatikana kwa jina la Wajanja Tech. Facebook napatikana kwa jina la Wajanja Tech. TikTok napatikana kwa jina la Wajanja Tech. Yes, karibuni sana.